Akaweka pamoja na akafanya shughuli kama hii, yeye ameweza. Kwa hiyo mimi binafsi nampongeza, na vile vile sisi kama wasanii wenzake tunapata funzo au kitu kutoka kwake.
Naona hii dua pia imeendana na kuwaombea waliotangulia mbele ya haki, akiwemo pia aliyekuwa mume wako. Ana picha ameiweka pale mbele. Hii unaonaje pia kupeleka dua moja kwa moja?
Mimi nimekuwa na desturi ya kufanya kila mwaka ambayo ya wazi nasema, kwa sababu kumuombea marehemu namuombea kila siku, hususan marehemu Sajuki ambaye alikuwa mume wangu. Kila mara namuombea, lakini huwa ile ya wazi kwamba mtu yoyote ajue, huwa naifanya kila inapofika tarehe 2 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, kitendo cha kutajwa jina lake hapa mimi binafsi nisemeje tu, yani kimenipa msisimko. Hata nikiambiwa nikae hapa kuanzia saa hizi mpaka kesho asubuhi, yani niko happy kwa sababu najua jina la mume wangu limetajwa hapa. Wametajwa wengi, lakini namzungumzia mume wangu limetajwa hapa. Kama alikuwa hajatajwa labda miezi miwili mitatu, kuna faraja huko, hatujui huko kwa Mungu watu wanaotangulia ni nini ambacho wanakipata baada ya kurehemiwa, sijui, lakini naamini kuna faraja fulani huko wanaipata. Kwa hiyo mimi binafsi nimesikia happy, haijawahi kutokea katika maisha yangu toka Sajuki afariki kufanyiwa kitu kama hichi, hususan mwisho wa mwaka, yani kuombewa, haijawahi. Ilishafanyika pengine katikati ya mwaka, yani huwa inafanyika yani hivyo yani, lakini sio timing kama hii, kwa sababu mimi kuanzia mwezi wa 12 nakuwa niko out of mood. Ikifika tu mwezi wa 12, kwa sababu najua mwezi wa 12 wote mimi nilikaa hospitali mpaka unaingia wa kwanza, tarehe 1 tarehe 2 Sajuki amefariki. Kwa hiyo waga huu sio mwezi mzuri kabisa kwangu. Kwa hiyo ndio maana hata wanaona niko hapa, ile nakuwa nimetingwa, lakini kusikia dua inaomgusa kwanza mume wangu imenifanya nikusanye hata watoto wangu yatima nyumbani wote waliokuwepo huko wote na wote kuwafikisha hapa, kwa sababu imenigusa. Yani kama kufanyia operation ndogo na kuvaa na kufanya mazoezi ya mguu, basi maisha ya mguu yakawa yameendelea. Lakini sehemu ambayo ilikuwa inanikwaza sana ni kichwa, mgongo, na ni vitu ambavyo vimekuwa na process ndefu. Nafikiri nilisema kwamba nitarudi, lakini mpaka leo sikufanikiwa. Lakini sikufanikiwa, kuna mengi sana yanosababisha mimi sikufanikiwa. Kwa sababu nilivyorudi hospitali niliposema kwamba pesa haikutosha au nimeuza mpaka vitu vangu, watu walinukuu tofauti. Watu walinukuu na mtapeli, mwizi na vitu vingi sana vibaya vilisemeka. Lakini hakuna mtu anayependa kudhalilika. Naamini hivyo, hakuna mtu anayependa kudhalilika. Nimedhalilika kwa kutosha. Alafu watu hawakujua kitu hiki kimoja kilichonifanya niombe pesa. Mimi nilipoteza mtaji wangu mkubwa sana nchini Mozambiki. Halafu hapa Tanzania nilikuwa nadai pesa kwa Wachina. Nisema zaidi ya milioni 800, sijui unaelewa? Yaani sio kwamba akili zimefyatuka, zaidi ya milioni 800 kwa sababu niliingia mkataba na kampuni wa kupata 10% kila simu. Yaani ukiniuliza hilo swali ndio maana nasemaga natamani kufa. Kiukweli kabisa. Yaani ni swali gumu sana, lakini mwisho wa siku siwezi kujizalilisha kusema chochote. Kifupi.